Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia, tuko ya ndani ya Kisii County. I don't know whether it's Kisii ama Nyamira, boda ya Nyamira na Kisii. Wachana nayo sasa. Anashinda akiniambia oh, Nyamira sijui nini. Guys, huku ndo tumefika, tumekaribishwa sana. Kuna mtu hapa amefika kama amepewa leso. I don't know whether anaweza jionyesha, lakini nafikiri mtamuona huko ndani. So huku ndio boma ya tumepata habari ingine, sijui iko namna gani, lakini nasikia hii ni kati ya boma moja ya Bwana Ezekiel, not ya kwa kina Ezekiel, baba Ezekiel. Hapa tumekaribishwa na mama aliye mroho safi sana sana sana. Huyo ndo tumempata, tujapata baba mwenyewe, lakini nimetoka nje kupiga introduction kuonesha what is hii nimewaibia tu siri kuonyesha mo kuhusu hii mtaa ama boma ya kina Ezekiel. Karibuni guys. Najua huyu kupanda na kamera itakuwa kibarua. Panda. You said you wanna be a camera girl? Then do it. Ha? Wale watu meishi Nairobi wenye hamjatembea ushago. This is a milk cow. Hii ng'ombe inaitangwa aje? Ni ya grade inaitangwa aje? Eh. Haujui? Huyu naye ni wa Nairobi tu. Ati inaitwa ng'ombe? Wewe ni bure kabisa. So these people are best in ndizi. Hey, Wakisii na ndizi bwana. Yeah, hey. Mama, hii inaitwa aje? Hii hapa, achana na mandizi za wenyewe. Tumechukua mingi sana. Hii inaitwa?
Hiyo ni nduma.
Oh, hii ni nduma.
Unafikiria ni mboga?
Eh. Alafu sukuma pale. Guys, eh. Kuna sukuma.
I mean ngwashe si nduma.
Sasa wewe ni bure kabisa.
Ni ngwashe.
Ah. Hata mimi nilikuwa najua nduma, mbona umeni inbox? Eh?
Ulikuwa unajua nduma.
I know we are against the light. So we can't proceed. Tuwezi endelea. But I guess guys you can see the boma. Pale. Tumekaribishwa. Just feel at home. Najua wengine wenu mnashindanga pale kwa live chat mnasema naongea sana. I have to talk, my friend. This is what I do. Sawa. Sasa nisipoongea mtajua aje? Jameni, karibuni lakini.
Unajua bwana, ile nini? Hii ni nini?
Nini?
Hii.
Nini?
Hii.
Hii. Hii.
Ah ah. Hiyo.
Ah, hii ni malenge. Kwani unafikiria kwetu hakuna malenge? Hii sasa unaona hii kwetu.
Kama malenge si umeyania Nairobi.
Hadi?
Ah, hii ni nyasi.
Madhara ndogo ndogo uache.
Hii ni nyasi ama mahindi?
Gani?
Hiyo. Hiyo kwa hapo kando yako.
Hii.
Eh, ni nyasi ama mahindi?
Eh, kwenda huko. Unafikiria? You see? Kwanza wacha huyu mama nataka atupeleke huku kwote kama atataka. Unaona? So guys, this was just an introduction. We'll show you more about the house and everything. Tukifanikiwa kufika pia nasikia mzee anakaa kwingine, si hapa, na kuna kwingine, kuna boma sijui ni tatu, sijui ni nne. So guys, let's come together and do things. Make impossible be possible. Just imagine from loyalty test to hii kutravel yote mpaka Kisii. We are making things work. Mahali unafikirianga iwezi work. Let's go. Cut.
Mama, asanti kutukaribisha. Tumepata chai, tumepata kila kitu. Ulikuwa unatungojea.
Karibu.
Nasema asanti sana kutupokea. Karibuni nyumbani.
Hata mimi nimefurahia sana kwa wageni wetu. Karibuni na mjisikie mko nyumbani. Msiogope chakula, chakula ni yenu.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Bwana mimi nakaa mlafi bwana, nimeshaweka simu.
Hata sisi tuko tayari.
Usijali.
Karibuni, karibuni.
Hata sisi tuko tayari.
Mimi nianzishie na sukari.
Tuko tayari. We, kikombe changu kiko hapo.
Kuna kikombe. Na hiki
Sasa Sijui yako.
kimetumika.
Uko na vikombe?
Acha tu mama.
Acha tu Mama, tosha, tosha.
Acha tu. Yako ndio basi.
Ah, nataka
Si yake hicho kikombe kumpa.
Wekea mama, wekea hapo.
So mama, hapa ndio kwako.
Hapa ndio kwangu.
Tumefurahia sana self service. Tumefurahia sana kwa kutualika maeneo haya.
Asante.
Hata ingawa tumekuja bila kukuarifu ya kwamba tutakuja kiasi hiki.
Mgeni ule amekushutua ndio mgeni mzuri.
Oh, that's good.
Juu akikushutua, sisi kama wamama hatuwezi kaa bila maziwa kwa nyumba na hatuwezi kosa mayai kwa nyumba. Lazima ukiwa nyumbani lazima uwe umejipanga, sio wakati unaona mgeni unashutuka na unaanza kukimbia huko.
Umana kama machachari sana akiwa ile umri wa makamo hivi. Ikiwa sasa anajikakamua hivi, angekuwa umri wa kina Rosemary hapa si tungechinjiwa mbuzi.
Sana.
Rosa ametulia. Rola tuchangamshe.
Ah, mko sawa. Mko nyumbani jameni. Karibuni. Eh?
Mam, ningependa nijiintroduce, alafu na huyu mchungaji pia atajiintroduce na tutakwambia uhusiano upi ambao tuko na huyu mtoto wako Rosemary.
Mko nyumbani.
Mimi naitwa mchungaji Sami, nimetoka Nairobi, na huyu ni mchungaji Ngala, ametoka sehemu za Coast pale, ametoka Coast Coast. Na kuja kwake hapa tumekuja kwa sababu ya huyu mkasa mwana wako. Kumekuwa na shida kwa ndoa yake, na sijui kama amei kuambia kuhusu ndoa yake.
Yeye anakuanga mpole sana na huwa anavumilia hata akiona jambo lile alimfurahishi si rahisi aseme, lakini ashawahi nikuzia tu kidogo na sina uhakika.
Basi hapo yote ni sawa, lakini ingekuwa kuarifu mapema, kwa sababu ndiye mama, nafaa kuarifu mapema upate kujua njia ya kumsaidia. So
Alinikuzia tu.
Oh, that's good. Vema kabisa. Sasa tumekuja hapa ili tupate kuweka mapatano mazuri kati yake na mume wake ambaye ni Pastor Ezekiel. Wameachana kwa muda ambao si mrefu vile na si mfupi vile. Sasa leo tumekuja kwa boma na tulitaka tukutane na mzee na wewe ndio tujue sasa. Rosemary, hebu tuambie kwa urefu ulikuwa umepangilia aje?
Unajua mama, siku nataka kumpea pressure kwa sababu nimepitia mengi na kumekuwa na changamoto kwa ndoa, ila sasa si kila kitu unatangaza, lakini sasa hii imekuwa too much. Msichana aliletwa kwa nyumba. Kwanza kabisa tulipatana na huyu kijana.
Sorry, sorry.
Tulipatana na huyu kijana tukitoka kuomba hapo jirani.
Mama, hiyo Hiyo juu ikikukalia usi nini?
Nini hiyo?
Jua. Jua, jua.
Ah, jua iko sawa.
Okay, pole pole kukalia.
Najua wamama ukifika umri fulani unahitaji hii vitamins.
Unataka mwangaza Endelea.
Sasa nasikia mama, ile maneno vyenye kulifanyika, mi hata nilikuwa nimeshindwa kukuja kuwaelezea huku. Tulipatananga na huyu kijana, akatuambia anafanyanga kitu inaitwa loyalty test. Yaani unataka kuona kama bwana yako ana cheat. Hapo ndio tulianzia.
Mandazi siko hapa, msisahau. Msisahau kuna mandazi.
Unasikia?
Tutafika tu kwa sijali.
Sasa kutoka hapo mi nilikuwa nimekataa kwa sababu unaona sasa sisi ni watu wa kanisa na huyu ni pastor. Ni aibu. Nilikuwa nimekataa.
Ni aibu.
Hata nilikuwa nimekataa kabisa kwa sababu nilikuwa naona hivi vitu wanaweka kwa mtandao itakuwa aibu kubwa sana sisi watu wa kanisa na hii umri tuko nayo. Lastly ikafanywa, huyu kijana akalazimisha, nikamwambia mpaka atatupea 5,000 kama atatulipa kwa sababu ana waste our time. Sasa akakubali akasema atalipa. Akaangalia simu yangu ilikuwa sawa. Kufika kwa Pastor Ezekiel akaanza kukataa na simu. Hapo tukaanza kudoubt. Lastly akapatikana ako na msichana anataka kuoa. Sipata na pressure.
Ah. Watu wa Mungu hawapatangi pressure.
Kutoka hapo ndio nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, Ezekiel kukuja ni vita. Hataki kuelezea, hataki kuongea, hataki chochote.
Gete.
Hiyo usiku alitoka akaenda kwa huyo msichana. Msichana kunipigia simu ni matusi. Kutoka matusi anachukua simu ya huyu Ezekiel ananipigia nayo, ananitusi bado. Asubuhi yake sasa mimi nikaamuka, nikaambia huyu kijana akuje tuone hii maneno inaenda kwa sababu imekuwa mbaya. Tukapigia msichana bado anaongea vibaya. Sasa akasema piniwe location akuje penye tu, akuje penye tu, kwa hata hiyo nyumba anakuja penye niko. Sasa nikaambia huyu kijana tujifiche, wakuje, kwa ni kama wanakuja na Ezekiel, ndio tuone wanafanya nini, wanataka kufanya nini. Si ndio last leo akakuja na msichana, anavaa nguo zinafika huku.
Hata hana aibu.
Nitakuonyesha video zote ziko hapa.
Hana aibu.
Alikuja na nguo inafika hapa. Wameshikana hivi. Acha tu. Hiyo story hata sitaki kuirudia.
Huyu kijana anajua pahali ametoka. Mahali nimemtoa. Akiwa mtoto mdogo mpaka amefika umri hii yenye ako nayo. Na anaanza kufanya vituko kama wewe. Hajui wewe ni msichana watu, ulikuja hapa ukiwa mdogo na wewe ndio najua utakaa mahali hapa. Hao wenyewe wenye analeta hao wengine ni wake. Lakini msichana vumilia, hata sisi tulivumilia. Lakini tutampigia simu tuone.
Unajua ile
Akuje kwa
Hebu nikatisha hapo. Kuna kitu ambacho tumekuwa tukikifuatia toka Nairobi. Na nasikia ni kama kitu kinaweza endanisha sawa sawa. Mama unasema ulivumilia.
Nilivumilia.
Kuvumilia gani ulivumilia?
Nilivumilia juu si rahisi. Mzee alikuwa, mimi ni mke wa tatu. Uko na watoto na watoto wanafaa wakule, wafanye nini? Sasa unavumilia na hiyo tu. Unang'ang'ana na hao watoto unavumilia. Na nikavumilia na huyu mtoto kabisa mpaka hii miaka amefikisha.
Director J, kuna kitu tulikuwa tunasisitiza toka Nairobi. Ya kwamba tusichukulie jambo hivi hivi. Labda hii ni ukoo wao. Tufuatie tujue ukoo wao vile ulivyo, alafu tutafunja hizo kamba. Tusipozifunja zitaendelea kuteremka. Mama amesema ya kwamba kuna mke wa kwanza, kuna wa pili, yeye ni wa tatu, na tena kuna wanne hapo.
Na wanne yuko.
Kuna mwingine bado?
Kuna wanne.
Sasa wa kwanza ndiye Mama Ezekiel kabisa kabisa kabisa.
Eh. Oh.
Okay.
Hiyo ndiye Mama Ezekiel.
Sasa mama, tuambie, wewe ulivumilia mzee anaenda akujangi kwa nyumba, anakuachia watoto.
Sasa
Ndio hiyo.
Tena kuna shida nyingine kama kupigana.
Si hiyo iko lazima. Juu wakati ameonekana ukimwambia hakuna hiki, hakuna school fees, hao watoto wanahitaji hiki na hiki, analeta furuku hapo. Sasa inabidi tu mambo zingine unanyamazia tu. Juu sasa ukiendelea sana, majirani watachukua picha mbaya kutoka kwa hiyo boma yetu. Sasa inabidi mambo zingine
mfichilie.
Unaficha tu, inaishia kwa hiyo boma yako hivyo. Kwa hiyo mtoto aliachwa akiwa mdogo sana. Alitoka kwa mamake akiwa mdogo sana.
Akaenda wapi?
Akakuja kwangu.
Sasa alikuwa anaishi naye kwanza.
Mimi ndio nimemlea, nimemtunza mpaka school fees nilikuwa nang'ang'ana kama sijapewa na babake, mimi mwenyewe nilikuwa nafanya business zangu namlipia school fees.
Amemlea bwana ya huyu.
Unajua mimi, oh, samahani sana, wacha niwaambie kitu. Labda mtanichukia na hiyo. Mlikuwa mnatarajia tunaenda kwa Mama Ezekiel.
Mama Ezekiel mwenyewe.
Hapo naomba mnisamee. Nimechoka na hii story, nimechoka na hii ndoa, nimechoka na kila kitu. Na huyu mama amenishika sana. Hata ile kitu imefanya nikuje ni kumuelezea, ndiye akisikia mimi siyuko huko, asiulize mbona hukuniambia. Kwa sababu nimechoka na nimechoka na nimechoka. Ndio maana nimekuja huku. Hii ni Nyamira County. Mama ya Ezekiel ako Kisii. Sasa mimi niliona nimechoka na kila kitu kwa naenda kuwaelezea nini? Ni kama nawabembeleza mimi nirudi kwao. Unaona? Ni kama sasa nakuja, ni kama najilazimisha kuishi kwa hiyo ndoa ama kwa hiyo boma. Unaona? Mimi sasa nimechoka na nimechoka na kila kitu. Sasa huyu mama amenishika sana. Ndio maana nimewaleta hapa, samahani.
Tumeelewa, labda pastor ndiye hajajua kidogo ya kuongezea. Hawa walioana na harusi. Mimi nikiwa bishop niliwaunganisha. Huyu mama ndiye alimlea Ezekiel. Ana mamake, lakini mama huyu ambaye ni mamake mdogo Alimlea. Na nakumbuka wakati wa harusi hata mimi nilifanya kuambiwa, lakini aliyemleta hawa ndo walikuwa kwa sherehe. Kwa hivyo ni huyu anamjua zaidi Ezekiel, amemlea. Sasa huyu kuungana na huyu labda wanashirikiana vizuri ama wanapendana zaidi.
Sana sana sana.
Kwa huyu mtoto wake.
Hapo nimeshika hapo.
Unanielewa Pastor?
Nimekuelewa hapo.
Sasa kutuleta hapa ni kwa sababu labda alikuwa anataka kusikia mawaidha kutoka kwa huyu mama. Na sisi kama wachungaji, mama, wacha tukwambie, hatuchangii ndoa kukatika. Na ndio tulikuwa tunataka kujua misingi hasa ya kina Ezekiel kwao ilianza vipi. Na tumefurahia mama kutueleza kwako, kwa sababu umesema kwamba wewe ni mke wa tatu kwa babake Ezekiel. Kumaanisha kwamba kuna ile stronghold ya polygamist in this family. Na sisi kama wachungaji tutaomba na hiyo tutaikata, kwa sababu Tunaomba huyu msichana wako waendelee vizuri na kukaa na Ezekiel.
Amen. Hii hata mimi nimefurahia sana kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba mke wako wa kwanza ndio mke wako.
Kweli kabisa.
Hawa wengine
Hao ni wafanyikazi.
Hatujui mahali wametokea. Hao tu watarudi kwa msito mahali wametoka.
Ni mabibi.
Hiyo fununu tumesikia haitaendelea.
Lakini mama ukisema hivi
Ndio mimi nauliza, nataka kuuliza swali mama. Wakati wewe ukioleka, ulilazimika kile ki tradition ama ulijitakia? Ni hali yako. Maana wewe umesema mwenyewe wa kwanza ndio mke.
Sasa kwa kujibu hilo, acha nisaidie mama, na najua that's what happened.
Hilo
Enzi za huyu mama, huyu ni mama amekolea, amekula chumvi. Enzi zao kijana hakuwa anaenda kuongea na msichana.
Kuchumbia.
Ulikuwa unabebwa tu.
Ulikuwa unabebwa. Unasikia hata yeye alibebwa, ni kubebwa.
Si kama sisi sasa.
Hakuna hiyo.
Na alafu tena wakati huo hatukuwa tunajua neno.
Una Ni ngumu.
Hatukuwa tumeokoka, hatukujua uokofu huko, Hatukujua, lakini hawa wamezaliwa wakati sasa watu hata sisi tumechanuka sasa, tunaona ya kwamba tungejua hatungejifinyilia kwa ndoa ya wenyewe kama tungejua ukweli.
Wokovu ni nini?
Lakini ni kwa vile hatukujua ukweli.
Okay. Na kulingana na vile mhubiri hapa amesema mulikuwa mnashtukiwa, mlikuwa mnabebwa.
Unabebwa.
Unajua hiyo kitu ya kubebwa pia nyanyangu. Unajua babu yangu pia ako na bibi sita.
Sita.
Sita. We.
Ako na wake sita.
Babu yako.
Babu yangu. So labda inaeleweka.
Ni kitu ilianza zamani. Ni kitu ilianza zamani.
Sasa wewe hukutuambia, huyu hakutuambia kama tunakuja kwa mama Makena.
Unajua mama, wacha nikwambie kitu. Hao watu, okay, samahani. Sana sana kama huyu kijana, wacha niseme amenisaidia sana kwa sababu nilimwambia sasa kutoka hiyo siku ya kwanza kila kitu iwekwe kwa mitandao ndio dunia ione nini inaendelea. Labda si mimi tu napitia. Lakini hawa mapasta na nawashukuru tu bado. Kama huyu ndiye alitusaidia, amesimamia transport, tumekuja huku sisi wote.
Amen.
Ndiye ametusaidia kukuja huku. Hakuna pesa ametuitisha kukuja na kurudi.
Amen.
Lakini sasa kuna pahali wananisumbua. Wanalazimisha na maombi, ati ndoa ikae, ndoa ikae, yani ndoa ikae. Ati mimi nirudi kwangu. Hiyo ndio kitu wananisinya nayo.
Lakini hiyo Si kukusinya nayo.
Nani anakusinya?
Na mama usiendelee
Unajua vile wamesema watafuatilia waone ni nini inaendelea, waone hii ukoo ilikuwa aje, na wamepata huyo baba mkwe alikuwa na wake wangapi? Wanne. Sasa vile wamejua hiyo kiini, wataenda kuomba na hiyo itakatika.
Saa hii tunaongea Unajua huyo msichana ako kwa nyumba saa hii, mimi nilitoka.
Na ndoa yako itarejea. Atatoka kupitia maombi. Amini tu maombi na uwe na imani.
Amen.
Itawezekana.
Amen.
Tutaomba na itawezekana.
Unajua
Mtabaki hapo mkiomba.
kitu iko na shida, Pastor.
Hakuna mahali utaenda.
Ai.
Unajua
Unajua ni heshima yako imefanya nikuje. Unajua hata nikienda kule wataanza kuniambia hivyo. Na kitu kingine nimefanya nisiweke watu wa familia yangu. Unajua watu wanaonanga ukiwa kwa ndoa kama mko vizuri, hakuna mzazi anaweza taka mtoto wake atoke. Unaona?
Sasa pale hata nikileta watu wa familia yangu wataanza kuni, unaona venye wanasema hapa ni watu wa kanisa pia wao. Mam tuombe, mam tuombe, pastor watafute waanze kukuombea, wanakuombea unachapa, wanakuombea unachapa. Hiyo ni nini?
Hiyo wanaomba lakini hawanini, hawakemei. Hiyo ni maombi wanaomba, lakini hawa wataomba na wakemee.
Sasa mama, samahani. Watakemea peke yao.
Ah, ah, tuache tu.
Rosemary, naomba unisikize. Kuna mambo mawili ya maana sana ambayo tumeyatoa kutoka kwa mama mkwe wako. Jambo la kwanza, baba mkwe wako alikuwa na wanawake wangapi?
Wanne.
Ndio wanne. Na Ezekiel
Mbona hajawaweka kwa nyumba moja?
Naomba unipe nafasi. Naomba unipe nafasi.
Msikize pastor, msikize pastor.
Kitu tunachotafuta ni suluhu ya haya mambo. Mama, yani baba mkwe ako na wanawake wanne. Ezekiel anataka kuingia katika hiyo barabara. Na hiyo tunaenda kuicancel.
In Jesus name, yeah.
Number 2, mama amekiri kwa kinywa chake akisema kwamba walikuwa wanapitia magumu, walivumilia vipigo.
Sasa hizo ndio mnaniombea na mimi nianze kupitia.
Sikiza kwanza.
Sikiza tukwambie. Sasa
Nasikia nimeboeka na hii story na jameni.
Kilicho na mwanzo kiko na mwisho.
Kumbuka tumetoka all the way mpaka hapa.
Kabisa mbali
juu yako. Si lazima ati hakuna mtu amekulazimisha kurudi kwa Ezekiel. You are not forced.
Ni wanaongea hiyo story nasikia naumwa, inaniuma sana.
No, no, No. Wewe unajua ile pain umego through. Wewe umesema that is the reason as to why ulituleta kwa mama mdogo. Si ndio? Ungetaka kutupeleka kwa ule mama mkubwa ambaye sijui kama hako ama yuko, Ungetupeleka.
Ako.
Lakini the reason as to why ulichoose kukuja hapa hatujui.
Kwa hii boma.
Unaona? So msikilize kwanza, mwambie ile uliopitia, maana pia yeye alikuwa kwa hiyo polygamy na anajua yenye alipitia. Tukue wote pamoja, tu cooperate tafadhali. Tuone kama tuta come up na solution ina make sense. Si ndio?
Yeah, kweli.
Okay, that's great. Nataka nikwambie hivi, msichana bado ni mdogo. Na ukisikiza counseling vizuri itakusaidia. Nikupe mfano, hivi majuzi kumekuwa na corona Kenya. Ulimwengu mzima umeathirika sana.
Sana.
Lakini bado kuna another wave ambayo imekuja. Hatuiogopi sana kwa sababu tunajua kuhandle, tunajua kuihandle. Sasa in advance hatukuwa tunajua ni njia gani tunaweza handle hii ndoa ya huyu. Hivi sasa tumejua ya kwamba ni mambo ya ukoo.
Ya ukoo.
Sasa huo ukoo ndio ambao tutaufunja.
Kabisa.
Na tukifunja huo ukoo, hiyo ndio problem peke yake Ezekiel anapitia.
Kabisa.
Ni ukoo.
Lakini sasa time.
Umetoka kwa babake kupiga mke wake na kumwacha bila chakula na kuleta wanawake wengine.
Sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Hiyo ni moja. So tukifunja huo ukoo, mimi niko na uhakika tunaenda kusucceed.
Amen.
Amen. Rose. Rose.
Jipe moyo.
Wanasemanga it's not over until it's over. Wanasemanga aje? Kama hiyo msemo imepotea wakati nakula mayai.
It is not over until it is over.
Until it is over.
Yes.
Unaona? So it is not yet over. Sawa. Bado hatujapata suluhu. Acha mama nikuulize, si kwa ubaya. Umesema hapa ni kwako.
Ni kwangu.
Tangia tuingie sijamuona mzee. Ukasema uko mke wa tatu. Ina maana kuna mke wa nne, wa kwanza na wa pili. Wote wapo hai?
Wako hai.
Wanapumua, si ndio?
Wako hai.
Kama wote wanapumua, kimfano nikuulize. Hili boma ni wewe umejenga ama ni mzee? Ama tuseme hiyo ni yenu?
Hiyo ni yetu.
Sawa. Mzee mahali yako sahi, ako kwa mke wangapi? Ako wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Ako wa nne.
Ako kwa kale kadogo kashugwa.
Kashugwa.
Okay.
Umeshika hapo sasa. Ezekiel ako wapi sasa? Kwa kale kadogo. Baba ako wapi?
Kwa kale
Kwa kale kadogo.
Bado nasema ukoo.
Ukoo.
Ukoo huo ni mbaya sana. Lazima tuufunje.
Na wacha niulize.
Yeah.
Huyu Ezekiel ashawahi kuambia kwamba kuna jambo lolote linaendelea? Mama.
Hajawahi. Ni fununu tu nasikia kwa watu.
Oh. Okay.
Sina uhakika, lakini fununu tu ile unaweza sikia tu watu pole pole.
wanasema
We.
Pole.
Na nyinyi huwa mnaongeanga na Ezekiel?
Tunaongea.
Hajawahi kutajia jambo lolote?
Hajawahi.
Ukimpigia saa hii anaweza kukuongelesha jambo kama hilo, nadhani anaweza kukuongelesha?
Anaweza, kama kuna fununu fulani nimesikia nikimpigia, kwa vile ananitii na ananiheshimu, ataweza niambia.
Jamani, tufanye hivyo ama?
Acha nikuulize. Wewe na Ezekiel, wewe umesema ni mke wa tatu, Ezekiel ni mke wa kwanza au ni mtoto wa mke wa kwanza. Mlikuwa mnaelewana hawa wake wanne nyinyi wote kwa boma, ama ndio maana kila mtu ako na boma yake kando kando, si ndio? Hii ni yako, huyo mwingine ako na yake, yule mwingine ako na yake.
Ndio. Ndio.
Kwa kina Ezekiel ni Kisii vile huyo amesema. Hapa ni Nyamira. Wewe ulifanya kuchukuliwa boma yako kando? Ni mimi nakuuliza maswali ndio unielezee. Hebu nifafanulie tu tafadhali.
Aliona kwamba wakati tulipoolewa.
Na huyu anajua, si huyu anajua historia yake na hataki kutuambia.
Wakati tulipoolewa mwanzo mwanzo.
Yaani kila kitu mtu.